Nilipata ajali ya kugongana na gari nyingine kwenye haya magari yanaenda Zambia katika konvoi.
Mwaka jana tarehe 22 mwezi wa 12 nilikuwa na ziara ya siku tatu, kwa tarehe 22, 23 na 24. Ziara yangu ilikusudia kutembelea wagonjwa waliopo majumbani kupitia wenyeviti wa serikali za mitaa, lakini kupitia Chama cha Mapinduzi tawi waliweza kunipa wagonjwa, kunipeleka kwa wagonjwa, mojawapo akiwa ni Yahaya Mbedule.
Ndio.
Lakini nilifika nikakuta sio mgonjwa bali ni muhitaji ambaye alipata ajali ambayo ilisababisha miguu yake yote miwili kukatwa, kama mnavyomuona kwamba hana miguu yote miwili. Huyu ni baba mwenye familia, ni baba ambaye anategemea kutunza familia yake, ilikuwa inamtegemea, lakini sasa amekaa chini, hawezi kufanya chochote. Kitu cha kwanza ambacho ninamshukuru Mungu siku ya leo ni katika maombi yangu niliomba kwamba Mungu anisaidie niweze kupata mtu au watu au shirika au kanisa au chochote kile ambacho kinaweza kukamsaidia ili apate hatua ya kwanza ya kupata wheelchair, ili at least aweze kumove. Lakini hatua ya pili ni kupata miguu ya bandia. Akipata miguu bandia, nafikiri ataweza sasa kuendelea na shughuli zake zingine kama ambavyo tunaona watu wengine. Lakini tunashukuru Mungu kwamba hapa Iringa sasa hivi kwenye hospitali yetu ya rufaa kuna kitengo kinachoshughulikia miguu bandia. Kwa hiyo niko mbele yenu hapa kama ambavyo kanisa kupitia mchungaji Alex Mkemwa ameweza leo kuguswa na kuweza kumsaidia kaka Yahaya hii wheelchair. Basi ninaomba wadau wengine mahali popote pale mlipo, mnamuona Yahaya Mbedule alikuwa ni dereva, amini kabisa alikuwa anatunza familia yake kikamilifu, lakini kwa sasa hawezi tena. Ila naamini kabisa mtu mwenye ulemavu yoyote yule akiwezeshwa, akipata tu vile vitu vya kumfanya aende, anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo ninaomba wadau, mashirika, serikali na yeyote ambaye anaweza kaguswa kutuweza kutusaidia kugharamia gharama za miguu ya bandia. Miguu bandia ni gharama haipungui chini ya 1,500,000. Kwa hiyo yoyote atakayeweza kuguswa, mimi hapa diwani nipo, naweza tukawasiliana naye kwa namba yangu ya simu au hata kawasiliana moja kwa moja na familia ya Mbedule. Hapa yuko hapa kata ya Kitwiru, mtaa wa Kitwiru, kwa mwenyekiti Mang'wata. Nashukuru sana.
Nilipata ajali ya kugongana na gari nyingine kwenye haya magari yanaenda Zambia katika konvoi. Naona sehemu za karibu na Mikumi. Pata wheelchair na ombi langu jingine nikipata hiyo miguu bandia itakuwa nzuri zaidi, nashukuru zaidi. Wheelchair nimepata kwa msaada wa diwani wa viti maalum Hellen Machibiya.
Nikupe hongera sana kwa kuendelea kumuuguza baba mpaka amepona. Najua ni hatua kubwa umefanya. Mungu aendelee kukutetea. Mungu aendelee kusimama na wewe. Umesimama imara kutunza watoto, kuendelea kusimamia watoto. Basi tunaamini kabisa kwa msaada wa Mungu kaka Mbedule ataweza kutoka nje sasa na kuendelea na shughuli zake.
Sikutegemea kwa kweli kama itakuja kutokea siku kama ya leo. Kwa kweli alikuwa anapata changamoto nyingi sana, hata kutoka tu nje huko alikuwa anasema siwezi kutoka nje, mimi naona bora nibakie ndani. Na ni kweli toka alivyopata ajali hajawahi kutoka hata nje hapo. Kila nikimbembeza atoke hata kibarazani anasema mimi naona kama anajichola tu, kwa hiyo bora tu niwe nabakia ndani mpaka hapo itakapokuja kuonekana kwamba kama yoyote atatokea nisaidie, nitamshukuru Mungu. Ni kweli nawashukuruni sana wachungaji na viongozi mbalimbali na yoyote aliyeweza kujitoa kwa hali na mali kwa ajili ya huyu baba. Mungu ambariki sana. Asanteni sana kwa ajili ya diwani wetu ambaye ameinuka kutusaidia mpaka mchungaji alipopata taarifa na kuweza kutusaidia kupokea baskeli hii. Asanteni sana, naomba Mungu awaongezee pale mlipopunguza. Sina cha kusema zaidi ya asante.